Mrisho Kikwete. Tulikwenda China, tukawa mimi upande wetu wa Tanzania, na ilikuwa ni saini mswada, na ishatayarishwa kila kitu. Wenzangu akaanza Bernard Membe, waziri wa mambo ya nje, kenda kule kasaini yeye ule mkataba wangu mimi kauchukua yeye, ambao ulikuwa ni saini mimi ule mkataba kauchukua yeye. Sijui kama kwa kujua, mimi nasema alifanya makusudi, kwa sababu umetayarishwa kwa Zanzibar, kauchukua yeye. Kufika pale akenda kasaini, mpaka mwenyewe Mheshimiwa Rais anashangaa, mbona kachukua muda mrefu huyu? Sasa baada ya kurudi, kumbe ule nao kausaini. Kurudi sasa ninaitwa mimi, nende nikasaini. Mwenzangu kaja kaikiwa nani wake ule wa kusaini, mimi nimekaa na vimba macho tu, sikuletewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikaondoka, nikuja kumuuliza, ananiambia huna instruments. Bernard Membe huyo, samahani Mheshimiwa Membe, ananiambia sina instruments. Nikamuuliza ile tulotayarisha nini kila kitu ilikuwaje? Kashindwa kuadmit kosa lake kwamba alifanya utumbo. Samahani, inabidi nitumie neno hilo. Kafanya utumbo kusaini mkataba ambao sio wake. Sasa ile ni dharau, sisi sote tumeona kama ni dharau. Mimi nikamripotia kabisa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akanituliza, akaniambia ni kosa la kibinadamu, lakini inakera. Wewe kitu si chako, na ile ni unamwandamaini mwenzako, unamwambia huna instruments. Sina instrument zaidi tena, niko kwenye msafara wa rais. Kaniona nini? Kwamba yeye ndio waziri mkubwa, yuko kwenye SMT, mimi waziri mdogo niko kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Yaani anani degrade mimi. Hiyo nayo inakera kabisa. Kwa hiyo kama mawaziri sote tuwe treated equally, waziri SMT, waziri SMZ, sote tuna haki sawa. Mheshimiwa, naomba nimalizie la mwisho kwenye utendaji. Mimi kwa mantiki yangu tuna dhamira nzuri sana ya kuweka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasiasa tuna malengo na baadhi ya watendaji wana malengo mazuri, lakini watendaji wetu wakorofi hasa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, kwa sababu mambo mengi tunakubaliana, tunashindana. Pana director mmoja wa diaspora pale, Foreign Affairs pale, analetewa invitation ya kwenda New York na ni Marekani. Mheshimiwa Kikwete anakwenda Marekani, na huu Zanzibar waalike, anachukua invitation na anatia mfukoni, anafika kwenye deski anatia mfukoni, na yeye anaondoka na kwenzake Marekani. Tumeshamwambia Bernard Membe mara nyingi tu alirekebisha hilo, bado yule mkurugenzi yupo, dada mmoja pale. Sasa mambo kama haya ndio yanaokera. Sasa watendaji kama hawa lazima washughulikiwe, ama sivyo ndio wanapotosha imani kwa wananchi. Mheshimiwa, nimalizie muda wapo mengi kwa sababu mimi ni mtendaji, waziri mtendaji. Nilikuwa katibu mkuu, nimekuwa waziri, kuna mengi na nita put in writing baadaye ambayo sikuyaleta leo. Nakushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Napenda kutambua kuwepo kwa Mheshimiwa Spika.